Hello, karibu sana Bongo in Motion. La msingi usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Kwamba Bongo in Motion leo inakupa wasaa mzuri wa kuweza kujua msuli ambao unaitwa Pubococcygeal muscle, ambao ni msuli ambao unakupa raha na burudani unapokuwa unafanya tendo la ndoa na mwenzi wako. Msuli huu huweza kulegea baada ya kwamba njia ya mkojo sana sana kibofu imeweza kuathiriwa na magonjwa, au baada ya mwanamke kuwa ameweza kujifungua. Akishajifungua au katika kibofu kishakuwa imeathiriwa na magonjwa, basi msuli huweza kutanuka. Sasa msuli ukishakuwa umetanuka, ni kwamba mwanamke au mwanamume hawataweza kuenjoy tendo la ndoa kwa sababu zile sehemu za mwanamke zinakuwa zimelegea, zinakuwa hazina mbano. Kwa maana sasa kufurahia tendo la ndoa hapo inakuwa kama ndoto. Hasa dalili za kuweza kugundua kwamba msuli huu umetanuka ni kwamba ukipatwa na matendo yasiyo ya hiari, sana sana kupiga chafya pamoja na kukohoa, mkojo utakuwa kutoka katika njia zako za mkojo. Afu vile vile mwanamume atakuwa anapata kitu ambacho kinaitwa premature ejaculation, ambayo ni kitendo cha kufikia mshindo kabla ya dakika 3 baada ya kwamba umeanza tendo la ndoa. Sasa ukishagundua kwamba mwenzi wako au mwanamke, ukishagundua kwamba una tatizo hilo, inatakiwa ufanye mazoezi ya kubana na kuachia. Unaweza ukafanya ofisini, nyumbani ukiwa umelala au umekaa, utakuwa una hold au unastopisha au unazuia mkojo. Unafanya ni kama unakojoa hata kama mkojo haujakubana, unafanya ni kama unakojoa afu unaachia, unabana afu unaachia sekunde 2 hadi sekunde 3. Nafanya hivyo mara 20 kwa siku moja, lakini katika wiki moja tenga siku 3 tu unafanya mazoezi hayo. Baada ya wiki moja weza ku upgrade, fanya sekunde 4 hadi 5. Usizidishe hayo mazoezi kwa sababu utauchosha msuli huo hapo, siku nyingine itakupa shida kuukaza. Kwa maana hiyo sasa usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili uendelee kupata update mbalimbali ambazo zinakuja katika Bongo in Motion. Usizuie mazoezi. Subscribe, bonyeza hiyo alama ya blue, utakuwa umejiunga na sisi.